Kulingana na mfumo wa kidunia, mwanaume anaruhusiwa kufanya mambo haya matano, ila mwanamke haruhusiwi kufanya mambo haya matano ambayo mwanaume anaruhusiwa kulingana na mfumo wa kidunia. Jambo la kwanza, mwanaume anaruhusiwa kwenda kwenye kumbi za starehe, haijalishi yupo katika ndoa au yupo katika mahusiano, lakini mwanamke haruhusiwi kwenda peke yake katika kumbi za starehe akiwa peke yake. Mwanaume lakini anaruhusiwa kwenda peke yake katika hizo kumbi za starehe. Na pia jambo la pili, mwanaume anaruhusiwa kuzaa watoto nje ya ndoa, lakini mwanamke haruhusiwi kuzaa watoto nje ya ndoa. Na pia jambo la tatu, mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake ambao yeye anawahitaji. Yaani kulingana na misingi ya kidunia mwanaume anaruhusiwa hata akitaka kuoa wanawake wote duniani anaruhusiwa, lakini mwanamke haruhusiwi kufanya hilo jambo. Na pia jambo lingine, mwanaume anaruhusiwa kumkaripia mwanamke, lakini mwanamke haruhusiwi kumkaripia mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo kwa katika misingi ya kidunia. Na pia jambo lingine ambalo mwanaume anaruhusiwa kuchepuka, lakini mwanamke haruhusiwi kuchepuka katika misingi ya kidunia. Sio ajabu mwanaume kuchepuka alafu tena jamii ikachukulia ni jambo la kawaida, lakini mwanamke anapochepuka katika misingi ya kidunia jamii itamshangaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo katika misingi ya kidunia mwanaume amepewa kipaumbele, lakini mwanamke hajapewa kipaumbele, na ni katika tamaduni zote, yaani haijalishi wazungu, haijalishi na sisi wa Afrika, katika misingi ya kidunia mwanamke kuna vitu ambavyo anaminywa na mwanaume amepewa kipaumbele. Kwa hiyo kama utabishi wewe, basi ni siwezi kukushangaa, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo mwanaume anaruhusiwa katika misingi ya kidunia, lakini mwanamke haruhusiwi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.